Katika harakati zangu nikakutana na mpambanaji wengi tu hapa, kuna Devota, lakini pia kuna ni Pasco mwenyewe mstaarabu, lakini pia yuko mheshimiwa huyu bwana lakini Kamana. Kwa hiyo ni watu wengi tuko mjini hapa. Kamana, mbona hujavaa maski?
Nitavaa, maana yake hii kitu hakuna yoyote ambaye anaweza kukwepa, kwa sababu kiusalama zaidi tunaambiwa tujizibe pua na midomo na pia tunawe wakati wote. Umeona, lengo ni kuweza kuunyamazisha huu ugonjwa usiweze kusambaa kwa watu zaidi.
Okay. Mheshimiwa wa waimbaji, nakuona uko na timu yako hapa, naomba nikuulize swali moja.
Naam, naam. Tupo hapa. Ah, okay.
Kuvaa maski kama Uncle Sami hapa, je, ni kuchulia, ni uchulo kwamba unakuwa unafanya uchulo kwamba ugonjwa utakuja, au ni sahihi kuvaa maski kama hivi?
Mi kwa upande wangu ni sahihi, yaani ni sahihi kabisa na umechukua hatua nzuri kufanya hivyo.
Mbona hujavaa?
Nafikiri tu miundombinu yetu ya Kitanzania tumejaribu kutafuta kwa muda mrefu sana lakini tumeukosa.
Okay.
Yeah, la mimi ningekuwa nimevaa pia.
Haya, tuna mheshimiwa mhasibu hapa, nadhani kwenye umoja zigaiwe, tufanye taratibu, zinunuliwe, wagaiwe wale wana umoja.
Kwa kweli, kwa kweli.
Niko na katibu, habari ya uzima?
Salama tu.
Kwema, wa Devota Sanga.
Kwema. Ndio.
Labda we kwa nini hujavaa maski? Labda nini tatizo?
Tumejaribu kutafuta hizi maski, kwa sasa inaonekana zimeshaanza kuwa scarce, yani hazipatikani kiurahisi. Sasa kuna maduka mawili matatu manne ya madawa tumejaribu kuzunguka kwenda kuangalia kutafuta, lakini tumeahidiwa zitakuja.
Aha.
Kwa hiyo sio kwamba hatujavaa kwa makusudi, tunaelewa na tunatambua kwa sababu tumeshaambiwa kwamba kuna ugonjwa wa aina hii na tujitahidi kuchukua kinga au tahadhari mapema.
Wewe ukishaipata utakuwa unaivaa kila siku na utakuwa unaivaa maeneo gani? Labda ungeweza kutuwezesha miongoni mwa sehemu ambazo huwezi kuiacha ukienda.
Kiukweli na kulisiana na tamko la serikali, unatakiwa kulivaa kila eneo, lakini kuna maeneo ambayo hasa hutakiwi kuyakwepa. Kwa mfano yenye mikusanyiko mingi, unatakiwa ujitahidi kuvaa, lakini pia msitakiwi kuwa karibu kama nilivyokuwa karibu na wewe hapo Uncle Sam. Ulitakiwa ukae mita 1 alafu and then ndio uje kwangu.
Sheria.
Kwa hiyo
Okay. Haya. Pasco mstaarabu, habari ya uzima?
Salama salama, habari za uzima.
Wewe ni mhasibu wa umoja, lakini pia kumekuwa kuna changamoto, nimeona wote hamjavaa. Je, ni uchumi? Tatizo ni uchumi au tatizo hazipatikani?
Kwamba si uchumi kwamba ni tatizo, lakini tatizo ni kwamba zimekuwa adimu sana baada ya hili gonjwa kuingia, kwa hiyo hazipatikani kiurahisi.
Kuna utaratibu wowote labda umefanyiwa kwamba zitanunuliwa afu itategemea itakavyokuwa, kama zitakuwa zinauzwa zianze kwanza kugaiwa kwa wanaumoja kwa kuonyesha kujali, mkiwa kama viongozi mgawe maski kwa wanakikundi, inawezekana?
Inawezekana, lakini ni mchakato pia, kwa sababu ni mambo ya fedha, lazima kuwepo na utaratibu.
Mhasibu huyu jamani, baili mhasibu jamani. Haya bwana, michakato mpaka kamati ikae kubaliane, lakini pia ni janga la dunia.
Ni kweli ni janga la kidunia na ndio maana serikali inatoa utaratibu kwa kila mtu binafsi ili aweze kuangalia namna ya kuanza kujikinga. Kwa hiyo kabla hata umoja tunaendelea kufanya michakato ya kuwezesha kila mmoja awe na maski. Ni vizuri zaidi kila mmoja aweze kuwa na tahadhari ya yeye mwenyewe kwanza kabla ya mambo mengine au msaada kuweza kutolewa.
Haya, asante sana Mheshimiwa Kamana, director mwenyewe. Swali la mwisho, kwenye matamasha, kama ikitokea tamasha, kama ukibahatika kwenda kama kanisani, utaweza kuimba kule ukiwa na maski kama hivi? Maana mimi kuongea napata tabu. Kuimba utaweza ukiwa na dude kama hili?
Bila shaka nahisi tuta nanili, sio muda mrefu pia hata mikusanyiko ya watu itakatazwa, unajua, kwa sababu ndiyo inaweza ikawa
Basi kuomba ukiwa ndani, kuomba na hii na hii, utaweza kuomba na maski hivi?
hapana bwana, tunavua ndani ya Uncle Sami kweli, tunavaa nje muda wote jamani, kweli tutavaa muda wote kweli?
Namuona kuna nini kule bwana.
We nini?
Ndugu yangu, Umekuwa watu, kuna watu wageni, kwa mfano kama watu wenye asili ya China wamekuwa wakionekana, watu wamekuwa wakiwakimbia. Unawashauri nini watu ambao wakiwaona watu wenye asili ya nje ya China wamekuwa wakiwakimbia?
Hapana, ujue ni nini? Kuna wale ambao walikuwemo ndani kipindi hayo maafa yanatokea au hilo tatizo linatokea. Wako ndani humu humu. Kwa hiyo wao wanakuwa wapo salama, ila huenda nchi zao ndo haziko salama.
Haya bwana, ubarikiwe sana.